Mtoro TV.
Qala Anas ibn Malik anasema katika maneno yake aliyosema kwamba kana yuqalu fi ayyam al-ashr, ilikuwa wakati huo watu wanasema katika siku 10 hizi, bikulli yawmi alf yawm, alf yawm, kwa kila siku moja ni sawa na siku 1000. Subhanallah, yani wewe kama utakaa chini ukasoma Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi mulk, sura ambayo ina aya 30, ukisoma mara moja ni kama umesoma siku 1000. Naam, hakadha siku moja inapimwa kwa siku 1000. Wa yaumu Arafa bi asharati alafi yawmi, na siku ya Arafa ule utukufu wake, amali yake inalinganishwa na siku 10,000. Subhanallah, yani kama umetoa sadaka ukampa mwalimu chuoni au ukampa mjane au ukampa yatima siku shilingi 10,000, basi zidisha mara 10,000, mara 10,000. Hivi ndivyo wanavyosema salafu saleh. Vile vile Al-Imam Al-Auza'i rahmatullahi alayhi alisema, balaghani, kwamba mimi nimepata habari anna al-amal fi yawmin min ayyam al-ashri, kwamba siku moja katika siku 10 hizi kakadri ghazwatin fi sabilillah, ni kama mtu aliyokwenda katika jihadi, kenda katika jihadi, mfano wake yusamu naharuha, katika jihadi sio katika jihadi tu, lakini kafunga anasomu, wa yughsiluha, na vile vile usiku anakesha analinda, mfano wake illa isipokuwa an yuhtassa mruun bishahada, isipokuwa mtu ambaye kauawa kafa, yule huwezi kumpita. Sasa ndugu yangu, angalia namna gani watu wema walivyokuwa siku hizi wanazitukuza. Labda tutoe namudhaj, tutoe mfano. Je, ufanye nini? Kwanza jitahidi sana swala ya alfajiri ikukute ukiwa msikitini. Siku 10 hizi jipinde kabisa, jipinde kabisa. Na ilikuwa leo ndio kubwa zaidi, kwa sababu swala kwa kubwa zaidi ni swala alfajiri katika siku ya Ijumaa hapa na Mtume. Sasa siku ya Ijumaa hii kwa ndani ya siku 10, anta min alfaizin. Jitahidi sana. Pili, jitahidi sana kutoka nyumbani uje msikitini katika darsa, kwa sababu Mtume akasema man ghada, atakayetoka nyumbani kwake akaja msikitini, fayataallamu, akajifundisha aya moja au aya tano au aya mbili, huyo ni mtu ambaye kwamba ni bora kuliko tajiri yote duniani. Angalia maneno, kuja msikitini sio unakimbilia unaswali unaondoka, la. Mtume akasema fayataallamu, akajifundisha aya au ayataini fi kitabillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ukakaa pale watu wanasoma, basi unaona unafanya jambo ambalo kwamba ni bora kuliko tajiri yote duniani. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, si maneno yangu. Vile vile jitahidi sana kama tulivyosema ufunge. Mshaipita. Ya tatu, jitahidi kusoma Qur'an. Soma sana Qur'an kwa sababu Qur'ani haina mfano wake. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani kila herufi inalipwa. Ukisoma Qur'ani siku hizi ni kama umesoma siku 1000 nyingine. Vile vile jitahidi sana kuswali sunna hizi. Mtume akasema as-sala khairu mawdu'a. Swala ni jambo bora kabisa la mtu kujiinvolve, kujiingiza nalo. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema hadithi ya Bibi Aisha kwamba atakayeswali katika siku moja rakaa 12 Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi. Rakaa ngapi? 12. 12 hizi ni zile sunnatul muakkada. Rakaa 4 kabla salati dhuhuri, sunna qabliya. Rakaa 2 baada ya salati dhuhuri zimekuwa ngapi hizo? 6. Rakaa 2 baada ya maghribi zimekuwa ngapi hizo? 8. Rakaa 2 baada ya isha, 6 na 6 12. Na rakaa 2 kabla al-fajr. Narudia tena, Mtume akasema hadithi ya Aisha, atakayesali rakaa 12 Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba peponi, na kila mmoja anaweza jambo hili. Ingia msikitini wakati wa adhana, adhana imalizika, simama kabla rakaa nne zako, piga mbili, kabla piga mbili, nne zimemalizika. Baada ya swala simama tena swali mbili, zimekuwa 6 hizo. Njoo na asiri swali fardhi, ondoka. Njoo magharibi, ukishaswali magharibi simama tena swali mbili, zimekuwa 8. Njoo isha, uswali mbili baada ya isha, zimekuwa 10. Vile vile jisubirishe wakati wa sala alfajiri, kabla ya sala swala rakaa mbili kablia, zimekuwa 12. Unajengewa nyumba peponi. Ndugu zangu, albabu maftuh wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Wallahu tabaraka wa taala yaqul.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا بفضلك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم افتنا في مجرد بالمقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم.
Hii ni Mtoro TV.